Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi. Sio kama mmeelewa. Tuna majeshi mawili. Tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu hahisi kwamba alijichanganya, kwa sababu kuna kujichanganya kwa kuwaza. Sasa tukamchanganye kwa vitendo, kwamba wakati wanachagua Kigali Rwanda ndo uwe uwanja wao nyumbani pale tucheze mechi nao, wanatakiwa wapate ujumbe, mlichagua kwenye ngome ya Young Africans. Hapa Yanga tutajaza, na inshallah na waamini sana mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kuijaza Kigali na hii itakuwa historia. Mnaonaga Waarabu wakisafiri wakija hapa kidogo kikundi cha watu kama 50 hivi 70 70, sisi tunakwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hili wala hatuna shaka, kwa idadi ya watu ambao wanaitaka hii safari, kwa fan base ambao tuko nayo Kigali Rwanda, sababu kuna mashabiki wa Yanga ambao tutaondoka nao hapa, alafu kuna mashabiki wa Yanga ambao wapo Kigali Rwanda. Mimi mwenyewe jana baada ya kuposti posti kidogo pale DM kumechangamka. Naulizwa pale, unakuja lini? Msemaji, tukuandalie mapokezi. Kwa hiyo nitapokewa Rwanda. Sasa tunaondokaje hapa Dar es Salaam? Jeshi la juu nimemwambia linaondoka tarehe 14. Same day jeshi la ardhini pia itachomoka hapa Dar es Salaam. Kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali. Tarehe 14 pia msafara wa mashabiki wa Young Africans ukiwa na viongozi wa Yanga utaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Msafara huu kwa kuwa tunatumia njia ya ardhi, tutaondoka hapa saa 11 kamili alfajiri hapa Dar es Salaam. Alafu msafara huu utakwenda kulala pale Kahama. Ukishalala Kahama, msafara huu inshallah kesho yake asubuhi pale ni masaa machache pale tunatoboa tunaingia Kigali Rwanda. Kwa hiyo msafara utaondoka hapa siku ya tarehe 14 saa 11 kamili alfajiri. Kurudi ni tarehe 17. Sasa hii inategemea, tutakuja tutaidiscuss baadaye. Tutaidiscuss baadaye kama tarehe 17 au tuongeze siku, tegemea na mapokezi tutakayopata Rwanda. Tutaondoka hapa na utaratibu, kutakuwa na mabasi rasmi ambayo uongozi wa Young Africans umeandaa. Na shabiki au mwanachama au Mtanzania ambaye anataka kusafiri na Young Africans kwenda Rwanda, unatakiwa utoe kiasi cha shilingi 150,000 ya Kitanzania. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Umeelewa hapo eh? 100,000 150,000. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi, kula, kunywa, kulala, hiyo utajigharamia mwenyewe. Sisi club tumechukua jukumu la kuhakikisha mwanachama wetu na shabiki wetu amesafiri kwenye mwamvuli wa club kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, na gharama zake ni shilingi 150,000. Sasa kule ni nje ya nchi, kule sio Mbeya, kule navuka boda, kwa lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, au uwe na travel permit. Inaitwaje ile? Ile travel permit inatolewa kwa shilingi 20,000 kama sikosei sasa hivi, ambao ukifika kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji popote pale ambako upo ukawaambia sisi tunakwenda Kigali Rwanda na Young Africans kwenye hii mechi, ukiwa umebeba kitambulisho chako cha kuzaliwa au umebeba kitambulisho sio au chako cha kuzaliwa na kitambulisho cha mzazi wako mmoja. Kama mzazi hana, kuna inaitwa ile affidavit uwe nayo. Ukiwa na vitu viwili, cheti chako na affidavit ya mzazi, wewe nitwangie simu, bwana, niko hapa uhamiaji sehemu fulani, nahitaji msaada wako nipate travel permit yangu. Sisi club tutakusaidia, utaipata travel permit yako, utakuja kujoin kwenye force ambayo inaondoka hapa tarehe 14 asubuhi kuelekea Kigali Rwanda. Narudia, ni 150,000 na klabu inakava safari ya kwenda na kurudi. Sasa ukitaka kupata safari hii, kwa sababu hivi ninavyozungumza, kabla sisi Yanga hatujatangaza, unajua Kigali Rwanda imepakana na baadhi ya mikoa ambayo ni karibu Tanzania hapa, ni karibu ya mikoa kuingia. Tayari mabasi mawili kutoka Kakonko Kigoma hiyo washajaza basi mbili hapa ninapozungumza nanyi, before hatujatangaza sisi. Kakonko Kigoma wameshajaza basi mbili. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao mko pale Kakonko. Wameshajaza basi mbili tayari before sisi hatujatangaza taratibu, wao washajaza mbili. Wanajiandaa siku ya tarehe 14 na wao wavuke boda waingie Kigali Rwanda. Tayari Bukoba basi lishajaa pale moja, na yenyewe inajiandaa kutoboa. Mwanza kwa taarifa yao hapa pia na wao basi moja lishajaa. Kwa hiyo kimahesabu before tujatangaza tuna basi nne, Kakonko mbili, Mwanza moja.